Uambatane na mimi kama jinsi ambavyo jua la Mungu linavyochomoza asubuhi, halizuiliwi na binadamu, halitendewi jambo lolote lililo baya wala lililo gumu na binadamu yeyote awaye, na hakuna binadamu mwenye mamlaka ya kuzuia, ya kuharibu, ya kutengua wala kuahirisha jua kutoka. Kama jinsi ambavyo nimeshika mkono wa nabii, mimi na uzao wangu, ndani ya wiki hii, ndani ya mwaka huu, kazi yoyote nitakayoishika kwa mikono yangu ikawe ni ya baraka, kama jinsi ambavyo hema hili la Mungu linavyobarikiwa, linavyobadilika, ndivyo jinsi ambavyo maisha yangu, uzao wangu, kazi zangu, biashara yangu, maono yangu, malengo yangu vibadilike, vifanikiwe kwa jina la Yesu. Kila aina ya kuzimu na mamlaka za kuzimu, kila aina ya kuhani na makuhani wa kuzimu, kila aina ya nguvu ya kuzimu, kila aina ya maashera ya kuzimu yaliyokuwa yanafanya kazi kwenye maisha yangu, kama jinsi ambavyo jua linavyochomoza ndivyo jinsi ambavyo yanavyoondoka, yanavyotoka, yanavyoachia maisha yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia hivi sasa, mamlaka yoyote iliyofanyika kwenye maisha yangu, nguvu yoyote iliyofanyika kwenye maisha yangu, ukuu wa shetani uliofanyika kwenye maisha yangu, anasa yoyote iliyo ya shetani iliyofanyika kwenye maisha yangu, kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia mwezi huu, kuanzia mwaka huu, kuanzia wiki hii, kuanzia tarehe ya leo, ninasema mbele ya Mungu juu ya madhabahu ya Mungu, ya kwamba kila ashera, kila agano, kila nguvu ya kuzimu niliyowekewa na makuhani wa kuzimu wakati wa asubuhi haitafanya kazi. Kila kidole cha kuzimu kilichofanya kazi kwenye maisha yangu kikatengua baraka zangu nilizopewa na Mungu, kikaharibu neema yangu niliyopewa na Mungu, kikaharibu maagano yangu niliyopewa na Mungu toka ningali tumboni mwa mama yangu. Kuanzia leo agano langu linarejea kwa jina la Yesu, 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 linarejea kwa jina la Yesu. Kila kidole, kidole cha kichawi, kila kidole, kidole cha kichawi kilichowekwa kwenye mwili wangu, kilichochanja kwenye mwili wangu, kuanzia sasa hakitafanya kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Yule mama aliyekwenda kumwangalia yuko. Yes. Oh yes. Tunaendelea na unabii. Tunaingia kwenye saa ya neema. Sasa huyu mama walitumia kidole hiki kidogo, wamemwekea alama mbili ziko mgongoni, moja iko mgongoni, moja iko kifuani, na moja inakwenda kuzalisha kidonda ambacho hakitaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la nguvu za kidole. Amen. Sasa na hicho hicho kidole ndicho ambacho tena kimeweka alama ya kumtenganisha yeye na mama yake. Kwa wale kule hawajui nini chanzo cha Mungu na hawajui ni kwa nini yule mama alipotea, lakini ni nguvu ya kidole. Umeona nini?
Tumeona alama nyeusi mgongoni kwake kwenye kifua chake hapo kati hapo kwenye matiti.
Okay. Unaona walipoificha. Kwa hiyo ina maana kwamba ikitokea kwenye titi tutachukulia kawaida, tutajua ni kansa ya titi, na kwa kuwa kuna wanawake wengi wanaumwa kansa ya titi, tutasema ni ugonjwa huu.
Lakini kumbe kilichoko kwake ni zaidi ya kile tulichokizoea kukiona. Dada, mama, umeona nini?
Kwanza hapa kwenye bega kuna alama na kuna kidonda kimeshaanza hapa.
Kidonda kimesha.
Na
Dada, mama, umeona alama kwenye bega, kidonda kimesha. Sogeni huko kwanza, sogeni. Njoni huko kule mic zina.
Ana kidonda na tumeshamwambia kidonda alichosema.
Okay. Na yeye mwenyewe anakijua.
Tulimwambia akasema kwamba anajikuna sana panamwasha.
Unaona? Unaona? Sasa hiki kidonda ambacho kimewekwa kwake kinapokwenda kutokea sasa, wanandugu watasema ni laana ya mama, lakini kumbe sio laana ya mama, ni nguvu ya kidole kidogo. Esther?
kwenye bega lake kwa nyuma hapa tumeona kidonda, alafu na hapa chini tumeona kidonda, na hapa kwenye kifua chake kwa chini kwenye maziwa.
Mama, hivi vidonda unavijua?
Kwa sababu huku bega hili na bega hili huku huwa linawasha tena, najikunaga hata kwenye nani, kwenye ukuta naenda najikuna, inatoka kidonda. Alafu huku kulikuwa kunauma na huku kunauma. Nikaenda hospitalini wakaniambia ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndo nikawa natibiwa vidonda vya tumbo na inauma sana. Alafu wakaniambia, nikapima tena nikaambiwa vidonda vya tumbo huwa vinazalisha sukari. Kwa hiyo nikawa tena na sukari. Kwa hiyo hivi vitu kweli kabisa alivyosema nabii. Na kidonda bado.
Amen.
Amen. Unaweza ukaona mama huyu ni mtu mzima sana. Unaweza ukaona kwamba tayari kilichotumika kwa huyu mama ni ukucha uliokatwa kwenye kidole chake yeye mwenyewe, na kidonda hiki kitakuwa na vidonda viwili vikubwa. Kimoja kinaanza mwaka huu, kimoja kinaanza 2022, na vyote vitakuwa ni vile vidonda ambavyo haviponi. Kwa hiyo anachonionyesha Roho Mtakatifu cha kwenye titi kitafanya mpaka titi likatwe. Lakini pia unaweza ukaona, unajua sio rahisi, unajua mambo uyasikie kwa mwenzako, Uyasikie kwa nani? Unajua mtu kama anatafuta mahala, anakwenda sehemu anajikuna, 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 anajikuna kwenye ukuta. Unajua sio jambo dogo, sio jambo dogo. Ina maana hata mkiwa naye hapa ndani ya ibada unaweza ukamwona kama ametoka kwenda kujisaidia, lakini kumbe amekwenda kwenye ukuta kufanyaje? Kujikuna. Kwa hiyo hata anapokuwa kwenye kadamnasi ya watu, kwake anakuwa yuko katika mazingira magumu, kwa sababu ili ajikune mgongoni hawezi akakwambia fulani naomba unikune mgongoni. Lazima atafute mazingira ya kwake yeye mwenyewe, ambaye atasema ambayo kuna mti aweze kujikuna. Mama, huwa kama uko sehemu za watu unafanyaje?
Yaani huwa nahangaika sana kwa sababu mkono haufiki, yani haufiki, yani nabaki tu nahangaika, mara nachukua hii nguo nafanya hivi lakini haisaidii. Ila napata shida sana. Mara naweza hata nikatoka, nikaenda kujibaza kwenye ukuta nikajikuna, lakini haitoshi kwa sababu nakuwa nimevaa nguo. Lakini nikiwa pale nyumbani huwa navuaga hata nguo yenyewe, najikuna. Ndio mume wangu ananiambia wewe utakuja kusababisha kidonda kikubwa. Tena kwenye ukuta ule ambao unachukua hivi, naenda kujikuna pale pale. Kikitoboka kidonda ndo ananiambia unaona umeshatoboa kidonda, lakini mimi nina amani kwa sababu nishajikuna.
Kwa ukishaona pametoboka, hapo ndo unakuwa na amani.
Basi nakuwa na amani, lakini mwenzangu anasikitika kidonda, ila mimi nina amani. Naambia ilikuwa inawasha.
Hata jana hiyo nimekuja kujikuna na kwenyewe nikatoboka, akaniambia umeshajitoboa sasa utajua na una sukari sijui itakuwaje. Lakini mimi nina amani, nishajikuna pamepoa.
Unaona, kwake yeye haijalishi kama pametoboka, haijalishi kama damu inatoka. Kwake yeye ni kwamba tayari amejikuna, ana amani. Sasa kingine ambacho kimewekwa ndani mwake ni hiki kisukari. Na unajua kisukari na kidonda ni mafuta ya taa na maji.
Ndio.
Amen. Havipatani. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kwamba kikitangulia kwanza kisukari kitengeneze udhaifu ndani ya mwili, kipunguze kinga za mwili, ili baadaye kidonda kinapokuja kuanza kiweze kukua, kwa sababu sasa kitakachosababisha au kitakachoweza kuthibitisha kwamba hawezi kupona ni kwa sababu ana kidonda lakini bado ana kisukari. Hebu inua juu kidole chako cha mkono wa kushoto, sababu hiyo umetumia kidole cha mkono wa kushoto. Hiki kidole kidogo hiki mama ndicho kimekupa shida. Hiki kidole kidogo ndicho kimekutenganisha wewe na mama yako. Hiki kidole kidogo hiki, ukucha wako, na ukucha huu ambao ulikwenda kukuchanja wewe, ukamchanja na mama yako, ulikaa kwenye jino lako hapa siku 7. Na kipindi hicho alikuwa anasikia kama kuna kakitu kwenye jino, akawa anapitisha pitisha, wala uwezo ukakatoa kwa nyuma. Ushawahi kuingiza ulimi? Ushawahi kuingiza kaukucha kwenye jino? Au kimti ukaingiza katikati ya nini? Ya meno. Unakuwa kama unakagusagusa unasikia raha, eh? Ndio alichofanya. Sasa ndani ya zile siku 7 ule ukucha kwa jinsi ambavyo ulikuwa unaloa na kwa jinsi ambavyo ulikuwa una maji muda wote, ndivyo jinsi ambavyo kidonda kitakapokuja kuanza kitakuwa kinatoa maji muda wote, kinatoa maji muda wote, kinatoa maji muda wote, kinatoa maji muda wote.
Mbaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hatumwombei yeye pekee. Amen. Tunakuombea na wewe.
Amen.
Amen.
Chochote kilichofanyika kwako kupitia kwenye ukucha wa kidole chako kidogo, kuanzia leo hakitafanya kazi tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa inua juu kidole chako kidogo. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na utukufu wako.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na utukufu wako.
Kuanzia leo, mamlaka yoyote, agano lolote lililofanyika kupitia wa kushoto na alama yoyote, chale yoyote, chakula chochote kilichotengenezwa kwa kutumia kidole changu kidogo, damu yoyote iliyokorogwa kwa kutumia kidole changu kidogo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia majira haya, kuanzia tarehe hii, kuanzia mwezi huu, kuanzia mwaka huu, kuanzia juma hili, haitafanya kazi tena.
Kuanzia leo, mamlaka yoyote, agano lolote lililofanyika kwa mkono wa kushoto na alama yoyote, chale yoyote, chakula chochote kilichotengenezwa kwa kutumia kidole changu kidogo, damu iliyokorogwa kwa kutumia kidole changu kidogo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia majira haya, kuanzia tarehe hii, kuanzia mwezi huu, kuanzia mwaka huu, jua hii haitafanya kazi tena, agano lolote haitafanya tena kwa jina la Yesu.
Agano lolote haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Sasa tunamwombea. Inua mkono wako kuelekea. Sema Roho Mtakatifu, kuanzia sasa mwanamke huyu, agano lililowekwa ndani ya mwili wake kwa kutumia nguvu ya kidole na kwa kutumia ukucha wa kidole kidogo cha mkono wa kushoto, kuanzia leo haitafanya kazi.
Roho Mtakatifu, kuanzia nguvu ya kidole kwa kutumia kucha kidogo mkono wa kushoto, kuanzia leo haitafanya kazi kidonda kilichoingiziwa kwenye mwili wako, kuanzia leo haitafanya kazi kwa jina la Yesu.
Kidonda kilichonyunyiziwa kwenye mwili wake kuanzia leo hakitafanya kazi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona jinsi mambo haya yalivyo, eh? Kinachofanyika ni kile ambacho mara nyingi haukitegemei.
Ndio.
Na watu wengi wanaolishwa kucha ambazo zinakwenda kuondoa karama, ule ukucha wakishaukata kutoka kwenye mwili wake, wanauweka katikati ya meno ya mbele. Ndio maana kuna mtu anaweza akaamka akaona kama katikati ya meno kama kuna kakitu anakagusa, lakini akaendi mbele, akaendi nyuma.